Naam, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Karibu kwenye chaneli hii kwa dakika moja mbili. Swali linakuja hivi: Paulo si mtume, sauti zinasikika. Paulo si mtume, hajawahi kuwa mtume, ni jambazi tu, kutoka kwa marafiki zetu wa Kiislamu. Haya jameni, Paulo si mtume kama mnavyodai. Mnayo aya kutoka ndani ya Qur'ani, kitabu mnachoamini kwamba Paulo si mtume? Jibu la haraka, hamna. Madai yenu ya kusema Paulo si mtume mnayotoa wapi? Washakimbia. Wanakimbilia wapi? Ndani ya Biblia. Sasa mnakimbilia ndani ya Biblia, kwanza tupeni ndani ya kitabu. Qur'ani nawaambia anachokupeni Muhammad chukueni, anachokatazeni Muhammad acheni. Maana yake kama ndani ya Qur'ani hakuna aya inasema Paulo si mtume, mbona nyinyi mnakataa? Sasa wanaanza kuunganisha, oh, Paulo mara sijui anapinga Kristo, oh, Paulo sijui ilikuwa ekawa, oh, Paulo. Wanavichukua vitendo aya zile ambazo zinamzungumzia Paulo kabla hajamkubali Yesu Kristo, wanazifanya kuwa hoja eti za kumkataa Paulo kuwa si mtume. Ajabu kubwa sana. Hapo ndipo unapopima elimu ya mtu ambaye kila siku ananadi na kusema yeye msomi mkubwa, anaelewa maandiko. Hapo unajua kumbe hamna kitu, kwa sababu ikiwa kweli wewe ni mkweli, hebu hizi aya unazotoa za kumkataa kwamba Paulo si mtume, je, ni aya zilizopo kwa sasa? Ni zinazungumzia mwenendo wake, tabia zake, vituko vyake, ama ni aya ambazo zinalenga wakati kabisa hajamkubali Yesu Kristo? Sasa wakati wote Mkristo ukimwona Muislamu anatoa aya ya kumkataa kwamba Paulo si mtume, usiwe na wasiwasi, wewe ipime hiyo aya Biblia, halato usikatae kabisa, ipime na mwelezee tu kwa upendo. Lakini kama unavyojua mshipa wa ushindani ukishasimama, hata ukimwelezea kwa kumpa sijui nini maneno aina gani, bado atapinga tu. Lakini la msingi mwambie hicho unachokisoma, mjomba, hukijui na wala hutakijua. Ndo hivyo, maana sisi hatukutuma kushindana kiupuzi, tunashindana kihoja, wala sio kurumbana, bali kihoja. Jamani, hii ilikuwa ni barabara. Wenzetu wako juu sana. Kwa hivyo nilikuwa natoa kipande hiki kikuonyesha kwamba Mungu ni mkuu. Mungu huyu ambaye ametujalia afya, lazima tutatangaza ujumbe wa Yesu Kristo, na Paulo ni mtume wake kabisa. Yaani wewe hata ukichukia wala ufanye nini, Paulo atabaki ni mtume tu. Wacha kuumiza shingo, sijui oh, Paulo alikuwa hivi. Ndio mimi nikasema hivi, ikiwa kulinganisha aya za kumfanya Paulo asiwe mtume, basi jameni, sisi tunapozichukua aya ambazo hazihitaji kulinganisha kutoka ndani ya Qur'ani yenyewe za kumkataa Muhammad asiwe ni mtume, mbona mshipa wa shingo unasimama vibaya mno? Usisimame, maana aya za kumuonyesha kama ni vituko, vimbwanga, visanga, maneno na tabia ya ajabu ajabu, basi imejaa katika vitabu vyenu Qur'ani, ndani ya vitabu vya hadithi vya kuonyesha kwamba kweli kabisa Muhammad kabisa si mtume wa kweli wa Mungu. Kwa hivyo muache kupaza sauti kwamba oh, Paulo si mtume, hajawahi kuwa mtume, na hamna aya hizo mnazozitoa ndani ya Biblia hamzijui, na elimu ya kuzijua hamna, bali mtabaki tu kufurahisha watu. Mathalan, nitoe mfano mwingine kidogo ambao uko nje kidogo. Kwa muda mrefu wahadhiri wa Kiislamu walikuwa wakitembea akiwaambia Wakristo, nyinyi bwana hamfanyi ibada. Mfano jameni, mnasali na viatu, mnasali na viatu. Ukimuuliza haya ni aya gani ndani ya Qur'an akwambia usisali ukiwa na viatu, mdomo ngaa. Kwa hivyo kawaida yao ni kusapoti vitu ambavyo hawana hoja, ila tu tumewazoea, ni marafiki zetu tunawapenda, tazidi kuwafikishia ujumbe wa Yesu Kristo aliye hai. Mbarikiwe sana jamani, tufanye kazi ya Mungu.